Mwezi mmoja kamili baada ya shambulizi la kigaidi la Westgate, wataalam bado wanaendelea na shughuli ya kufukua vifusi vya eneo la jumba hilo ambalo liliporomoka. Kulingana na duru kutoka eneo hilo, ni eneo moja tu lililosalia kabla ya shughuli hiyo kukamilika. Maafisa wanaochunguza tukio hilo wanalazimika kupitia kila chembe ya vifusi ambavyo vinafukuliwa na matingatinga ambayo yanaendesha shughuli hiyo. Ni chini ya vifusi hivi ambapo kulingana na waziri wa mambo ya ndani Joseph Ole Lenku, mabaki ya maiti moja yalifukuliwa jana kuleta idadi ya maiti zilizofukuliwa juma hili hadi 4. Mabaki hayo yakiwa ya maiti ambayo wanaamini kuwa ya magaidi hao. Kulingana na duru, mmoja wa magaidi hao ambaye anaonekana kwenye picha za CCTV alitambulika akiwa amevalia koti lake nyeusi. Bunduki 4 aina ya AK-47 vilevile zilipatikana, serikali ikiamini kwamba hizi ndizo silaha zilitumiwa kutekeleza shambulizi hilo. Wachunguzi wanaohusika na shughuli ya kuwatambua magaidi hao sasa wamesalia wawili kutoka Marekani na wengine wachache wa Scotland ambao wanatarajiwa kuondoka hivi karibuni baada ya uchunguzi wa chembechembe za DNA kukamilika. Shambulizi la kigaidi la Westgate liliua watu zaidi ya 60 huku wengine zaidi ya 200 wakiwachwa na majeraha, ambapo hadi mwisho wa operesheni hiyo ya siku 4 watu wengine zaidi ya 60 walikuwa hawajulikani walipo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.